Mdau wa Kiswahili kutoka Tanzania katika kisiwa cha Unguja, Zanzibar. Mimi ni mzao wa Kiswahili, mbali ya kwamba Kiswahili ndio lugha yangu ya kwanza, lakini pia ukitizama kwa upande wa taaluma utakuta nimetawaliwa elimu yangu na lugha hii ya Kiswahili. Kwa mfano, Kiswahili katika kozi yangu ya diploma mie nilichukua Kiswahili ambapo nilisomea katika Taasisi ya Kiswahili na Lugha za Kigeni iliyopo Zanzibar. Katika chuo hichi Kiswahili ndio ilikuwa lugha kuu, lugha nyingine zilikuwa zinasomeshwa kama lugha za kawaida. Ikisha nilipokuja kuchukua degree yangu ya kwanza ambayo nilichukua katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, nilisomea degree hii shahada ya ualimu ya kwanza, nilichukua vile vile somo la Kiswahili na lugha nyingine ya Kiarabu. Kwa hivyo bado Kiswahili ninakwenda nacho kama lugha yangu kuu. Nilipokuja kusomea shahada ya pili ambayo nilisomea katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, shahada ya umahiri, nayo pia nilisomea Kiswahili katika uwanja wa Isimu. Mimi ni mwalimu, niliajiriwa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kusomesha somo hili la Kiswahili katika shule mbalimbali za sekondari za Zanzibar. Nimekuwa ni mwalimu wa muda mrefu ambapo nimesomesha shule tofauti. Kwa mfano, nimesomesha shule la sekondari ya Tumekuja, shule ya sekondari ya Mwanakwerekwe A, shule ya sekondari ya Forodhani, na kwa hivi sasa ni mwalimu ninayesomesha somo hili la Kiswahili katika shule ya sekondari ya Vikokotoni. Shule zote hizi zinapatikana katika kisiwa hichi cha Zanzibar. Kwa hapa katika mpango huu wa Mobility Program ambao kubadilishana wadau uliotayarishwa na Kakama, mimi ninashiriki katika chuo kikuu cha Bishop Stuart kilichopo Mbarara nchini Uganda. Nashukuru wenyeji wangu wamenipokea vizuri na wamenipa mashirikiano mema katika kufanya kazi mbalimbali za kuendeleza na kukuza Kiswahili. Taasisi hii ya Bishop Stuart nikishirikiana na mdau mwenzangu wa Kakama tuliyepelekwa pamoja kupitia mpango huu wa Mobility Program, niliweza kushiriki kazi zifuatazo. Na kazi kubwa zilikuwa zinahusiana na mitaala. Kwanza nilishiriki katika kuandaa mtaala wa Kiswahili wa shahada ya pili ya umahiri. Chuo cha Bishop Stuart kilikuwa na hamu kubwa ya kuanzisha programu hii katika kozi zake, lakini tu alikuwa kwanza amekabiliwa na changamoto ya mtaala wa Kiswahili. Kwa hivyo kuwepo kwetu kupitia mpango huu wa kubadilishana wadau, walipata fursa ya kupata nafasi ya kushirikiana na sisi katika kuwapatia mtaala huo. Vile vile nilishiriki katika kuandaa mtaala wa mitaala mitatu. Mitaala hiyo wa kwanza ilikuwa yote inahusiana na ufundishaji wa Kiswahili kama lugha ya pili. Mtaala wa kwanza ilikuwa ni kwa kiwango cha kwanza, mtaala wa pili ni ufundishaji wa Kiswahili kwa kiwango cha pili, na mtaala wa tatu kwa kiwango cha juu, nikishirikiana na mwenzangu na miongozo mbalimbali ya Chuo Kikuu cha Bishop Stuart na vyuo vikuu vya Uganda tuliweza kutayarisha mitaala hiyo. Kisha vile vile niliweza kushiriki katika kupitia mtaala wa shahada ya kwanza. Ili kufanya maboresho katika kozi zake, nilishiriki katika kutayarisha mtaala huu ambapo tuliupitia na kutoa maoni pamoja na mapendekezo ili kufanya kozi iwe bora zaidi inayotolewa katika chuo hicho. Aidha, nilipata nafasi ya kushajihisha matumizi ya Kiswahili kwa vile tulipokuwa tunaenda katika nyumba za ibada kama msikitini, sokoni na madukani, tulikutana na watu ambao walitaka kutujua, tukapata nafasi ya kuzungumza nao, kubadilishana mawazo na tukashajihisha Kiswahili vipi kitumike na namna gani. Kwa hivyo tulipata kushajihisha matumizi ya Kiswahili, na vile vile tulipata nafasi ya kuzungumza na wadau wa Kiswahili. Tulipita katika ofisi idara ya Kiswahili ya kutayarisha mitaala ya Uganda, haswa Kiswahili. Tulipofika kule tulikutana na wataalamu wa Kiswahili kutoka vyuo na wanaofanya kazi katika sehemu ile waliokwenda kwa kazi maalumu. Kwa hivyo tulifanya nao mazungumzo na wadau hawa na tukabadilishana mawazo juu ya matumizi ya Kiswahili kama lugha na mwelekeo wake kama lugha ya Afrika Mashariki. Kama kupitia mpango huu wa ubadilishanaji wadau nimeweza kunufaika sana sana. Kwanza, kile kitendo tu cha kupata kutangamana na wadau wengine wa Kiswahili kutoka nchi mbalimbali za Afrika Mashariki, tukabadilishana mawazo, tukajadili changamoto zetu na jinsi ya kuzitatua katika kukiendeleza Kiswahili. Hayo ni mafunzo makubwa na manufaa makubwa sana kwangu na Wadau wote wa Kiswahili wa Afrika Mashariki. Pili, ujuzi na maarifa juu ya Kiswahili umeongezeka kwa upande wangu. Kutokana na mchakato mzima wa kutayarisha mitaala, ilibidi tupitie miongozo inayohusiana na utayarishaji wa mitaala kutoka chuo husika na vile vile kutoka umoja wa chuo wa vyuo vya Uganda. Vile vile tulipitia marejeleo mbalimbali, vitabu, makala na ya mitandaoni ambayo yalitupa maarifa zaidi ya kuweza kufanya kazi yetu hii kwa ufanisi. Pia kwa kushirikiana na mwenzangu huyu, yeye alisomea shahada ya umahiri katika uwanja wa fasihi na mimi nilisomea katika uwanja isimu. Wakati wa kufanya kazi pamoja na mdau mwenzangu huyu wa Kakama, ilibidi tushirikiane na tubadilishane mawazo. Kwa yeye yale ya fasihi alikuwa anajua zaidi, kwa hivyo mimi nilinufaika sana, kwa sababu kozi za fasihi na mada zake ilibidi nizijue kwa undani, wakati sikupata nafasi ya kuzisoma nikiwa chuoni katika utayarishaji wa mtaala hii husika. Hali ya Kiswahili nchini mwangu kusema ukweli ni ya kufurahisha na ya kujivunia sana katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Katika nchi yangu ya Tanzania, Kiswahili ndio lugha rasmi. Kiswahili ndiyo lugha ya taifa na Kiswahili ndio lugha kuu inayotumika katika shughuli zote za mawasiliano, iwe za kisiasa, za kijamii, za kiutamaduni. Kila unapokwenda wewe utakumbana na Kiswahili, iwe kanisani, iwe misikitini au nyumba nyingine yote ile ya ibada, iwe katika biashara, iwe katika viwanja vya siasa, kila kitu Kiswahili ndio kila kitu. Ukija kwa upande hasa hicho Tanzania visiwani ambapo mimi ndiko ninakoishi, wao lugha yao ya kwanza ni Kiswahili. Kwa hivyo Kiswahili ni lugha mama kwao, ndio kila kitu. Mtu anazaliwa anajikuta anazungumza Kiswahili. Unapokwenda wewe utakumbana na Kiswahili, na Kiingereza au lugha nyingine itatumika katika sehemu nyingine kama ni lugha ya pili tu kwa haja maalumu, lakini haja rasmi na zisizo rasmi, kila kitu ni Kiswahili. Tena naishukuru Kakama kwa mpango huu wa ubadilishanaji wa dau, kwani umenisaidia sana kujenga mahusiano na mashirikiano baina yangu na wadau wengine wa Afrika Mashariki. Kupitia mpango huu tumeweza kujuana wadau mbalimbali wa Rwanda, wa Burundi, wa nchi mbalimbali za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tumeweza kujuana sote kwa pamoja na kushirikiana na kujenga umoja katika kukiendeleza Kiswahili. Kwa maana hiyo, sasa hivi tunaendelea kuwasiliana na kutatua changamoto zetu kwa pamoja na vile vile kuunda mikakati ya kukipeleka Kiswahili mbele hadi kufika nje ya nchi zilizo nje ya jumuiya hii na kuenea katika ulimwengu mzima kwa pamoja. Mahusiano ni mazuri sana, bado tunaendelea kuwasiliana na ni kitu kizuri sana. Nafikiri hili ni moja ya jambo zuri sana iliyoleta mpango huu wa Mobility Program. Baada ya Kakama kunipatia mafunzo haya, ni matarajio yangu kwamba nitatumia maarifa mapya niliyoyapata katika mpango huu katika kukiendeleza Kiswahili ndani na nje ya nchi. Kwa mfano, sasa hivi nikitakiwa kushiriki katika masuala ya mitaala sehemu yoyote ile, nitakuwa tayari na nitatumia uzoefu niliopata na maarifa katika kutayarisha au kupitia mitaala mbalimbali ya Kiswahili. Vile vile natarajia kushirikiana na wenzangu ambao tayari tumeanzisha mahusiano, basi natarajia kwamba mahusiano haya yataendelea kila siku na hayatusita. Kuambia wanajumuiya ya Afrika Mashariki kwamba mpango huu ni bora na una ufanisi wa kiwango kikubwa. Ni mpango ambao umeweza kuunganisha wanajumuiya ya Afrika Mashariki, yaani wanachama wa nchi zote katika jumuiya hii katika kukiendeleza Kiswahili. Wameweza kushirikiana, kutatua changamoto zao kwa muda mfupi, lakini umeunganisha wanachama wa nchi zote kwa pamoja, kitu ambacho kimewajengea upendo, umoja na ushirikiano katika kukiendeleza Kiswahili. Juu ya mpango huu ni kuomba uwe endelevu, uendelee. Manufaa yake tumeyaona sote. Kwa hivyo usiwe ni wa mwaka huu tu, uwe kila mwaka, kila mwaka mpango huu uwe unafanyika, kwa sababu manufaa yake ni makubwa katika lugha hii ya Kiswahili. Kwa hivyo wanajumuiya ya Afrika Mashariki ni lazima Kakama napendekeza wawezeshwe vya kutosha, ili huu mpango usiishie katika ngazi hizi zilizofanyika katika mara hii, isipokuwa Mpaka katika ngazi za chini. Mfano, kuna shule za sekondari hasa kwa zile nchi ambazo ndio kwanza Kiswahili zinaanza nazo, ambacho Kiswahili uwezo wake ni mdogo, kwa sababu uwezo wa Kiswahili baina ya nchi na nchi kwa vyovyote utatofautiana. Kwa hivyo zile nchi ambazo Kiswahili uwezo wake ni mdogo, wapelekewe wataalamu wa Kiswahili katika mpango huu, kupitia mpango huu katika kiwango cha kuanzia shule hata kama za msingi na hasa sekondari, kwa sababu kule ndiko kuna msingi wa Kiswahili na sio uishie katika sehemu za vyuo, ili ufanisi upatikane vizuri sana. Napenda kuwashukuru watendaji wote wa KAKAMA kwa kukaa na kubuni na kuongoza mpango huu mpaka ukafanikiwa na tukayaona matunda yake. Pia shukurani za pekee zimwendee Profesa Simala, katibu mtendaji, kwa juhudi yake aliyochukua kuhakikisha kwamba mpango unakwenda bila ya kukwama. Alitumia mbinu mbalimbali za kutuhamasisha na za kutukosoa na za kutuelekeza ili kuona mafanikio yaliyotarajiwa na yaliyotegemewa na KAKAMA katika mobility program yanapatikana kwa ufanisi wa hali ya juu. Kwa hivyo hatuna budi kuwashukuru na kuombea Mungu awape maisha marefu wao pamoja na sisi, na waendelee kubuni mipango mingine ya kukiendeleza na kukikuza Kiswahili, sio tu katika jumuiya za Afrika Mashariki, isipokuwa Kusini, Afrika nzima na ulimwengu wote kwa ujumla.